Wanachungwa walitifua kivumbi katika uwanja wa Woodley katika mtaa wa Kibra siku chache tu kabla ya chama cha ODM kuandaa mchujo wa waniaji viti mbalimbali. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na maelfu ya wanachungwa ambao waliapa kumpigia debe kinara wao Raila Odinga kupeperusha bendera ya NASA.
Kwa hivyo tumesema the flag bearer wa NASA ni Raila Amolo Odinga. Na nyinyi vijana lazima tujipange.
Kufanya Kenya iwe nchi moja, lazima tuchague baba kama presidential candidate wa NASA, na yeye peke yake ndio anaweza kuunganisha Kenya.
Twasema Raila asiogope, wewe enda mbele, omba kura ya watu wa NASA. Sisi ODM tulishamaliza, tushasema ni Raila Amolo Odinga.
Kinara wa chungwa Raila Odinga akisema kuwa NASA itatangaza matokeo yao sambamba na matokeo yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Saa ile ambayo amehesabiwa katika kituo ati code ni yani NASA kura hii kiasi hii, Jubilee ni hii. Saa ile ambayo presiding officer ametangaza na ameweka sahihi na maagent ameweka sahihi, sheria inasema hiyo result iwe posted outside the polling station. Wakati hiyo hiyo yule agent wetu anapiga picha, ana scan, alafu ana forward katika National Tallying Center ya NASA.
Safari hii vijana mitaani, kina mama mitaani, wazee mitaani, tuhakikishe kwamba tumeanza kutengeza kamati za kuona tarehe 8 mwezi wa 8 kila mtu ametoka kwenda kupigia Raila Amolo Odinga kura.
Tumeongea na wakubwa wetu Raila Amolo Odinga ambaye ako hapa, tumeongea na Weta, tumeongea na Kalonzo na tumeongea na Mudavadi, sawa sawa. Na hao ni wangwana, wanajua vile wanafanya. Kwa nini kila siku Ruto anawauliza kwa nini hawajakuwa na flag bearer? What is their problem?
Na tunaambia viongozi wote wa NASA wakubaliane kwa heshima, baba aende State House kama flag bearer, aokoe Kenya kutoka na shida ya Jubilee.
Mkutano huo pia ulitumika kumtetea gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho.
Wewe umesoma, unapewa degree na vice chancellor chuo kikuu, alafu mtakataka kile kuja kusema ati yo fake degree.
Na kama wale walikuwa hawataki niyaseme yale ninayosema kule feri, mimi nitayasema hata nikiwa hapa Nairobi hapa.
Kulingana na wanachungwa, Odinga ndiye maarufu zaidi kupeperusha bendera ya NASA ili kumbandua Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mamlakani. Chama cha ODM kikitumia mkutano huo kumpokea mwanasiasa Esther Passaris ambaye atagombea kiti cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi. Kama wenzao katika chama cha Wiper, chama cha ODM nacho kimeapa kuhakikisha kwamba kinara wao Raila Odinga ndiye atakayepeperusha bendera ya muungano wa NASA katika kutifua kivumbi katika siku ya Agosti 8. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.